Na somo lako ni kama vinaendana, maana nafsi na akili ni kama mapacha.
Amen.
Sasa leo utajijua uko wapi. Akili yako je, inafanya kazi? Na kama inafanya kazi, nini unachofanya? Akili yako je, iko yote au imechukuliwa? Unajua, mnaweza mkawa mnazunguka na mtu ndani ya kanisa, kumbe hana akili. Akili zilizosahaulika huko hana, yaani dishi lake limeyumba. Lakini nataka nikwambie, siku zote napoendelea kuhubiri mahali hapa, nimekataa kutolewa kafara ndani ya kanisa ile mshirika yoyote. Baada mnaabudu wapi? Chapia Yesu makofi, haleluya. Na siku moja nikasema hivi, hata watoto wetu tunaowazaa hakuna wadegedege, hakuna wakifafa, hakuna wa kuanguka anguka. Maana jina la Bwana li hai. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Usije ukasema nimezaa mtoto hamna ataanguka degedege. Never. Hayupo wa kuanguka degedege hapa. Hata hawa waliokuja hawa watatu hawa, hayupo wa kuanguka degedege kwa jina la Yesu aliye. Sema amina. Wote watakuwa wazima. Tunaye Baba anaitwa Jehova Shama. Huyo ndio mlinzi wetu, hatuna miungu mingine. Sasa leo nazungumza habari za nafsi. Kipengele changu kinasema nafsi ya mtu ndio inayookoka. Nafsi ni nini? Ni akili, utashi, ufahamu, hisia. Tuko pamoja? Nafsi ni nini? Ni akili, utashi, ufahamu, hisia. Lakini hivi vitu ndivyo ambavyo anacheza sana navyo shetani. Nisome kitabu cha Isaya, nitangulize hapo. Utaiona huko wapi? Isaya 42 mstari wa 22. Haraka uliipata? Isaya 42 mstari wa 22. Nafsi.
Isaya 42 mstari wa 22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Ndio. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye,
wala hayupo wa kuokoa,
wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wamekuwa mateka, wala hapana sema irudisha. Sema amen, sema amina. Hii ni nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya. Nafsi, mtumishi wa Mungu, ikitekwa umeisha. Nafsi yako ikitekwa, na nikasema hivi, hakuna kitu chochote kinachotafutwa kwa mwanadamu kama nafsi.
Amen.
Wote unaowaona misukule, unaowaona ni vichaa wanaokota makombo, kilichotekwa ni nafsi.
Amen.
Si kama unanielewa hivi?
Amen.
Yaani ule mwili huu wachawi hawanaga nao habari mwili wako, wanahangaika na dishi lako.
Amen.
Mtu mmoja nataka nikwambie hivi, anavyowaza kufungua duka, anaanza kuhangaika na akili. Ni ipi akili ambayo itafaa dukani kwangu? Atahangaika. Akishakupata, akiona ni mwanafunzi, akili zake zinapasi. Ndio maana watoto wetu wanashuka viwango. Wako watu wanawatafuta kuwateka akili zao. Mtoto wako alikuwa anaenda vizuri, kuna katoto mle kamesema mama nakaaga na fulani kwenye kiti kimoja, lakini yule ana akili, mama yule ana akili yule. Mama yake anaanza kuhangaika, mwanangu sijali, kaniletee jina. Sema amina kama unanielewa. Kaniletee jina. Kuna jina, analeta jina, lile jina linaenda kusoma, linasoma, halisomi mwili wako, linasoma nafsi yako. Haleluya, kama unanielewa hivi. Linasoma nafsi yako. Maana sio uhai wa mwanadamu uko kwenye nafsi. Na ndio maana hata mtu ametuletea kichaa, Hatuhangaiki na mwili, tunahangaika na nafsi yako. Siku moja nataka nikwambie hivi. Mimi mwanangu Yoshua alitekwa nikiwa kwenye huduma. Akatekwa. Alipotekwa wakaenda kumfunga na wakamfunga kwenye mti mrefu. Naendelea na injili, nahangaika ni nini? Mwanangu, mbona nimeomba sana, mbona funguki? Amebakiwa na nywele tatu kichwani. Yoshua anayecheza step hii. Na hivi nikimwangalia akicheza nasema mwanangu, ongeza na step zingine. Nakumbuka nilikomkomboa kwa jina la Bwana majeshi.
Amen.
Wachawi, nataka nikwambie, wachawi wanahangaika na nafsi yako. Biashara yako ukiona haiendi, ujue wachawi wameshaiba nafsi yako.
Ndio.
Mambo yako naona yanaenda yanarudi nyuma, ujue adui amehangaika na nafsi yako. Siku moja tuko kwenye ibada, uwezo wa Bwana umefurika, Mungu akatoa majibu. Wakati nahangaika, Mungu akatoa majibu. Mchawi akaibuka, upako umeshuka, akaambia, akasema hivi, ni nini? Ukiona mambo yote, unajua mimi watoto wangu wote, huyu nani mkubwa Mwaipopo na mwenyewe akili ziliruhusi, haitakiwa awe kichaa.
Kutoa kafara.
Mwaipopo alitaka kutolewa kafara. Msimuone pale, hata akihubiri hapa namwangalia sema ni yeye ama imekuwaje? Kafara kabisa. Mchawi yumo kanisani ananiambia hivi, yani hapa tulipo Mwaipopo ndio sisi tuliyemaliza, tunataka awe kichaa. Alafu Yoshua tayari tumeshagawanya nyama na tumemfunga, yuko kwenye mti fulani, tumeshamteka. Lakini wanasema wamegawana nyama, Yoshua ni naye ndani,
Hey!
yupo na anakula chakula.
Hey!
Sikiliza, tunapokuambia njoo ibadani, muombe Mungu kwa ufasaha, alafu unaomba kimatani matani, unaabudu kimatani matani. Mimi watoto wangu wametekwa, Yoshua ni naye. Nikamwambia wewe dogo, umesema umepeleka wapi mtoto? Amesema yuko kwenye mti baba, na tumemfunga na mikatale, hawezi kufunguka, ni milele, maana tuliomfunga nao tumeshatawanyika, hawezi kuendelea, hawezi kufanya, ni kifo kimempata pale. Nikamwambia mwanamke, kama Bwana wangu aishivyo, Yoshua atakombolewa, Yoshua atarudi. Nikupe ushuhuda huu ya kwamba leo ndio Yoshua nayemuona. Bwana alinipa mafunuo ya kumkomboa. Sema amen kama unalielewa.
Amen. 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 Amen.
Nikamwambia simama hapo mwanamke, ropoka kila kitu. Akasema ndio hivyo sasa, tumemaliza Yoshua ndio tumekuja kwa Boazi. Nikasema nini? Akasema Boazi tulikutana naye kwenye njia panda, tukakutana naye kwenye njia panda, yeye hakujua, sisi tulimpangia yeye, tulimrogea, tulichukua akili zake tukiwa njia panda pale. Njia panda nilisema naielewa kabisa kwamba ile njia panda ya kwa mzee Kalinga, hapa ndipo ambapo walipomchukulia. Samahani, usifikiri Kalinga hapo na kule ambako nilikuwa nachunga na bahati ya kukutana na kina Kalinga, alikuwa Kalinga pale ndipo alipochukua akili za Boazi. Lakini nataka nikwambie, Yesu ninamhubiri mahali hapa, Biblia inasema watu hao wametekwa. Amesema hayupo hata ambaye anasema rudisha.
Hey, upo kimya.
Kuko kimya, wametekwa kizao. Nikamwambia binti, simama hapa, hatoki mtu hapa, hafi mtu hapa.
Yes.
Nikamwambia kanisa tusimame, tukasimama. Nikamwambia anza kuita jina la Yoshua. Unaita Yoshua njoo, alafu mwambie ninakufungua. Yoshua njoo, ninakufungua. Tukaanza kuita, kabinti kapo hapa, tukaanza kuita. Nikamwambia Yoshua, kwanza kabla sijakuita, ninakufungua kwenye mti na kudondosha udondoke chini. Ndipo nianze prosesi zingine. Nikaanza kufungua kamba, nafungua kamba, nafungua kamba, nafungua kamba. Baada ya kufungua kamba, nikamwona Roho Mtakatifu akanishuhudia kwamba mtoto ameshadondoka, mikatale Ananielewa. Haleluya. Yoshua akadondoka, alipodondoka nikamwambia sasa anza. Bwana akasema anza kumwita Yoshua. Nikaanza nafsi ya Yoshua, nafsi ya Yoshua, naita Yoshua njoo kama ni kwa jina la Yesu, Yoshua njoo kama ni kwa jina la Yesu. Bwana akasema Yoshua amerudi, nimekurudishia. Rudi kwa jina la Bwana majeshi. Rudi kwa jina la Bwana majeshi. Nafsi yako ilikokuwa imetekwa irudi mara moja. Baada ya hapo ndipo nikaona mwanangu anaanza kuchangamka. Mwanangu umemkeja? Akasema niko salama baba. Umemkeja mwanangu? Niko salama baba. Kuanzia pale nilipoomba nikamwamsha binti yule, nikamwambia kulikoni? Akasema baba, leo nimetambua kwamba wewe nguvu yako ni ajabu, ni kubwa kuliko nguvu yangu. Nataka nikwambie, lazima uhakikishe nguvu yako ni kubwa kuliko wachawi, ni kubwa kuliko waganga, ni kubwa kuliko wapunga pepo. Labda kuliko alisema Yoshua ametoka kwenye mti. Umemwona? Alisema nimemwona na tayari amerejea, yuko nyumbani. Si tuko kanisani, sema amerejea, yuko chumbani, utamkuta. Nikamleta mkuta, sema ndio utamkuta, utamkuta. Sina hapa nina kesi. Siwe wala ambao nilikuwa nao si watasemaje? Nina kesi. Nasema nikamwambia hivi, uwe na kesi usiwe na kesi, nilichokuwa nakitaka Yoshua arudi. Akasema amerudi, yuko chumbani. Kutoka hapo ndio Yoshua unayemwona anacheza step. Na wewe kama umefungwa, Yesu yupo mchana wa leo. Yupo yule yule aliyenisaidia ndiye anayenisaidia kuja huduma hii. Sema amen, sema amen. Nikamwita mwanangu, nikamwambia Mwipopo. Akasema huyu sasa, huyu ndio tumechukua kabisa, huyu atakuwa kichaa kweli. Mwanangu mchana fulani akaja akamwambia baba, hapa nilipo kwanza, akasema najiona kuwa tajiri, lakini baba, utajiri wangu utakuwa mwaka mmoja, nitakimbia kichaa. Nikamwambia hakuna kichaa kwa mtoto niliyemzaa mimi. Lazima kauli wanaokuambia lazima uipinge hapo hapo, wala usimezee mate. Wakikwambia wewe masikini, mwambie hayupo masikini hapa.
Kupindua meza.
Ewe uzai, mwambie mimi nazaa. Unanionesha kwanza, mimi nazaa. Ewe hautaolewa, labda hautaolewa, mimi naolewa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Mwanangu nikamwambia pale, nikamwambia mama, leo ni kumkomboa Boazi. Kwanza nikaanza kufuta, nikampiga binti alikuwa mwimbaji wa kwaya, nikampiga kweli mpaka leo ananiogopa. Na nikwambie, nikuhakikishie, sitaki kuwa na uchawi kanisani.
Amen.
Nataka watu waliojifia wanaishi maisha matakatifu. Haleluya, wanaishi maisha matakatifu. Na ndio maana naona hata kama wimbi limeyumba linatafuta akili yangu. Akili yangu nataka nikwambie haitacheza, haitayumbishwa. Bwana ishiye yupo. Haleluya. Nataka kanisa hili nilipeleke mahali panapotakiwa kulipeleka. Haleluya. Mwenye wivu atakutana na Jehova. Nikamwambia, nikamwombea Boazi. Nikamwambia hautakuwa kichaa, utakuwa na utaoa mwanamke mwenye saizi yako. Sema ndio baba, ndio. Hakuna kufa wala hakuna kichaa. Mungu akaniambia hapo, tazama mtoto atakuwa kichaa. Na huyo Mwaipopo leo ni mwalimu mzuri wa kwaya. Bwana amemrehemu kwa jina la Yesu aliye hai. Nami mchana wa leo ninalo jambo moja la kuiombea nafsi yako. Wapi imetekwa? Wapi unashindwa? Wapi unachelewa? Wapi mambo yako yanaenda kombo? Nataka nikwambie haujachelewa, bado muda upo. Bado upo. Unajihofia kujifungua. Leo nakutamkia utajifungua. Unajihofia nilichobeba ni mtoto au sio mtoto? Nataka nikwambie uliyebeba leo yatatokea majibu, ni mtoto au sio mtoto.
Mjomba wangu amebeba sinduna miezi 12, mwezi wa 13 ndio akaja kujifungua sinduna. Ninaye mpaka leo mjomba yupo Tunduma pale, alijifungua sinduna, lakini miezi 13 akaenda kwa waganga, akaenda na huku, akaenda na huku, wakampa hiki, wakampa hiki, kumbe wanaweka sinduna. Watoto wako kwa Jehova ni msemaji mchana wa leo. Hawako kwa mganga, hawako popote pale, hawako kwa shetani. Watoto wako kwa Jehova Shama, watoto wako kwa mzee wa siku, watoto wapo wazuri weupe na wembamba na wanene, wapo kwa Jehova Shama. Usiwaze. Mimi nasikia tu mtu wako ameshajifungua, lakini tunashangaa mtoto ni sinduna. Wamemvilika kwenye miranimu sinduna, alafu anasimama siku hiyo hiyo. Nikamwambia mjomba pole. Nasema pole sana, tutazika wewe sinduna, maana tuwezi kuishi na sinduna. Na mimi niwaambie hivi, siwezi kuishi na msikule kanisani hapa. Sema amen, sema amen. Siwezi kuishi kwa jina la Bwana majeshi. Na kila ingiaye kwenye madhabahu hii atakuwa salama kwa jina la Yesu aliye. Na kila ingiaye kwenye sementi hii lazima Bwana ajitukuze juu yake. Sema amen, sema amina. Watu hao wametekwa, alafu hayupo wa kusema rudisha. Leo nimemleta anayesema rudisha. Lazima turudishe vilivyoibiwa na madumaji. Lazima turudishe. Mimba yako imeporomoka mara ngapi? Leo Yesu yupo. Sijui wametafuna mashetani, hata kama mimba zilikuwa na miezi 4, lakini shetani amezitafuna. Leo kwa jina la Yesu, leo lazima uwe salama. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nafsi inatoka, inaweza katekwa kwa namna gani? Haleluya. Haleluya. Nisome kitabu cha Walawi. Walawi 9 mstari wa 7. 9:27. Nataka niende kwenye maombi. 9:27.
Walawi sura ya 9 mstari wa 27.
Inasemaje?
Mstari wa 27.
Mstari wa 7.
Pia Haruni, ikaribie madhabahu, uitoe sadaka yako ya dhambi na sadaka yako ya kuteketezwa, ukafanye upatanisho kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya watu, na uitoe hiyo dhabihu ya watu, ukafanye upatanisho kwa ajili yao kama Bwana alivyoagiza.
Ndio. Ikaribia madhabahu. Ndio. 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 Rudia tuone tena huo mstari. Naomba usikilize msomaji. Pointi yangu hapa inasema, nisikilize Sulimba. Pointi yangu inasema nafsi inakombolewa kwa sadaka, sio kwa maombi.
Amen. Amen. Pia mstari wa 7 Biblia inasema Musa akamwambia Haruni, ikaribie madhabahu, uitoe sadaka yako ya dhambi na sadaka yako ya kuteketezwa, ukafanye upatanisho kwa ajili ya nafsi yako
Rudi. Ndio. Ndio. Ukafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yako, ndio.
na kwa ajili ya watu, na uitoe hiyo dhabihu ya watu, ukafanye upatanisho kwa ajili yao kama Bwana alivyoagiza.
Na kwa ajili ya watu. Na uitoe dhabihu ya watu. Amen. Kama Bwana alivyoagiza. Kwa nafsi inakombolewa kwa sadaka, na nafsi ya mtu ndiyo inayookoka na inakombolewa kwa sadaka, wala sio kwa maombi.
Amina.
Lazima sadaka iwe nani? Lazima nafsi yako ukitaka kuikomboa lazima iwe na kiunganishi chake ambayo ni sadaka. Mungu anamwambia Musa, itoe sadaka ambayo ifanyike kwa upatanisho na nini? Na nafsi yako. Kumbe sadaka inakuwa kiunganishi na upatanisho na nafsi yako. Sema amen. Hata leo tuna ibada saa 8 ya kumshukuru Mungu. Ina maana hiyo sadaka unaenda kuiambatanisha pamoja na nini? Na nafsi yako. Nafsi inaokolewa kwa sadaka, wala sio kwa maombi. Naweza nikaomba miaka 3, lakini kama hujaitolea sadaka never kuikomboa, maana Je, pale ulipokuwa umechukuliwa wametoa nini?
Ndio.
Walitoa sadaka.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Walipopeleka jina lako kule walitoa nini?
Sadaka.
Sadaka. Na lazima na wewe kuikomboa ile nafsi yako, lazima na wewe utoe sadaka.
Amen. Amen.
Na mchawi yoyote anapokwenda kuroga lazima atoe sadaka. Mganga yoyote ukimwendea anasema kwa leo nimekuelewa, ila naomba mizimu yangu inataka, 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 una inataka, inataka nini? Inataka, inataka kushiba, inataka yule mtoto wako wa kwanza inamtaka. Alikuwa anaanza sasa hivi kazi ana miaka miwili. Ndio, na mimi nimemwona ana miaka miwili, lakini mizimu yangu huko imetamka yule akitolewa yule, maisha utayaona makubwa sana. Utafanikiwa wewe mpaka na uzao wako utafanikiwa. Na kama Bwana isivyo ataongeza na yeye, na kama Bwana isivyo, Bwana wangu anasema utabarikiwa sana. Ndipo hapo wazembe na ambao hawana akili wanaenda kutoa watoto wao kafara, ili akitoa kafara afanikiwe. Mimi nikwambie, heri Chinese kuliko ukatoa kafara mtoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Heri uishi maisha haya haya, lakini ukiwa na Bwana wewe ni heri sana. Sema amina, sema amen. Haleluya. Na ndio maana mimi mwenzako mpenda, nilipoenda Chunya waliniambia nenda kwa mganga, yeye ana mahindi matatu, hayo mahindi ukibahatika kwa jogoo akiokota hindi moja, wewe ni tajiri kwa mwaka mmoja. Baada ya kumaliza mwaka utakuwa unakufa. Nikamwambia rafiki yangu, napenda sana kuishi. Hapo naponiona hapa, napenda sana kuishi, siwezi nikafa eti mwaka mmoja. Kwani haya sasa zile mazo ni za watoto wako. Nikasema sitafuti mali kwa ajili ya watoto wangu, natafuta mali nile nishibe mimi na mke wangu. Sema amen, sema amina. Sitafuti mali kwa ajili ya watoto wangu. Hata mpo hapa siwatafuti mimi. Mkishindwa kubongesha ubongo wenu mmefeli. Sema amen. Mimi hapa mnaponiona nagongesha akili yangu kwa ajili ya huyu hapa.
Amen.
Sio nyie.
Mm.
Mkifeli yupo baba, yupo pole.
Pole.
Ndio maana nashauri hata ndugu zangu, nyie sasa hivi mmezaa, mna watoto wangapi? Unageuza upendo wa mke wako na upeleka kwa watoto. Pole. Mtu anaanza kuishi maisha. Ile anasema Jacobo, Jacobo. Helena, Jacobo. Kachukua hizi juisi we 3, wewe juisi 7. Asante baba, asante kwa upendo. Unapiga busu watoto wako, ila mke wako hajawahi onja busu. Pole. Hata soda ya 500 mokora hajawahi kunywa. Mke wako anaenda kukutana na soda kwenye misiba. Nisikilize kwa msumari huo. Yaani mtu anaonja soda kwenye misiba, anaonja soda kwenye Krismasi, anaonja soda akimtembelea jirani, ndo anamnunulia kienyeji komando.
500.
Pole. Pole. Yesu ninamsema yeye ndiye jana, leo na hata milele. Mke wako ndio kipenzi chako, anatakiwa achiwe soda za kila namna. Piga Yesu makofi kama unanielewa vizuri. Watu hao wametekwa. Unaweza kuwa umetekwa, unafanya mambo kwa sababu umetekwa. Umepelekwa kwenye mashimo, umepelekwa kwenye magereza. Leo gereza lako lifunguke kwa jina la Yesu. Leo natangaza gereza lako lifunguke kwa jina la Bwana wa majeshi, na ukae sawa ili utoke kwenye gereza. Uko kwenye gereza gani? Gereza lako ni nini? Bwana anamwambia Musa, katoe sadaka ili ufanyike kuwa upatanisho Na nafsi yako katoe sadaka. Hivi unavyozungumza wazee wangu ni kama wanajitakia vitu, lakini wanataka uambatanishwe na sadaka na nafsi yako. Kokote kule unakokwenda, nenda kwa manabii leo. Manabii hawana injili ya kuhubiri, ila wana vitu vya kuwavutia. Toa kwanza sadaka, alafu nikufanikishe. Sema amen. Unanielewa vizuri? Hii nafsi inaibweje? Hii nafsi inaweza ikaibwa kwa kitovu. Unanielewa vizuri? Yaani hiki kitovu hiki kinaweza kikaibwa, kumbe tayari nafsi yako imeibwa. Kitovu chako kule ulikokuwa umezaliwa, na leo wanangu mnaendelea kuzaa, angalieni sana kitovu cha mtoto wako kimekaaje na wapi kimesimamia wapi. Uwe makini sana na vitovu. Shetani anachukulia nafsi ya mtu pale pale. Mtoto alikuwa na kameanza kutoka, shangazi, umeangalia eko. Shangazi, asante, tamwangalia kamedondoka, anakapeleka anakotaka yeye. Shangazi, kamekatika mwanangu. Nimekatupa kule. Amekatupa wapi?
Nipe mwenye nacho.
Chukua mwenye nacho, mwambie shangazi, naomba kitovu cha mtoto wangu. Usiruhusu mtoto wako ashikwe shikwa tu ovyo. Yaani katoto kametoka kuzaliwa, kamekujua Kihesa, kameenda mpaka yani ng'ombe, kameenda mpaka kule kama katoto. Unajua zamani mpaka mtoto hata kucheka ndo anamtoa nje. Ndio katoto tu kana siku tatu hako Kihesa nako umekabeba. Na aliyekabeba unamjua? Kameenda Mwangata. Kwa sababu mama yake wewe unafua nguo, njoo nikubebeko. Unajua roho ya yule? Wewe unaniangalia wewe. Katoto kako na kabeba beba kama nani? Kule wewe unafanya nini? Kitovu. Kila kazi wachawi wanakichezea. Wakishatoa hapa tayari nafsi yako imeshatolewa. Maana hapa ndipo penye uhai. Hata kama kitovu chako, kitovu cha mtoto kimetoka kutoka leo, usiruhusu mtoto aanze kushikwa hapa tumboni, never. Unafikiri ni ndugu yangu anakapapasa papasa hapa, anakapapasa, kumbe mwenzako anachukua kitu bwana. Leo nivalishie kwa nepi. Pole. Ndio utakuta kale katoto kutoka utotoni hapo kanakuwa hakana akili, dishi limeyumba. Kanajaribu kusoma, kanakuwa na akili yako, kanarudi nyuma. Nini? Kalichukuliwa akili. Na aliyechukua kile kitovu anatendea kazi. Leo kwa jina la Bwana majeshi, kama ulichukuliwa kitovu chako kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo Bwana kirejeshe kwa jina la Yesu. Aya, useme kitovu. Mama, kazi yako mtoto uliyezaa ni wa kwako. Sio kubebesha bebesha tu, unabebesha bebesha. Haya, mimi nilitu nina mwana kwaya anaimba kwaya anaroga watoto wangu. Unajua wewe? Huyo jirani yako unamjua? Haujui. Kale kanaroga watoto. Kashirika kana solo wimbo. Unajua? Kitovu. Cha pili, picha yako. Nafsi yako inaweza ikatolewa. Umepiga picha, unasema naomba kamoja. Naomba na hii. Hapa mlitoka. Hapa mlitoka. Na mimi hii ikiwemo ndani yangu nitafurahia. Ni kweli, chukua hapo moja. Ile picha ile kumbe ametumwa huko. Mganga amemwambia kachukue picha yake. Unachukuliwa picha na hujui picha ile nyingine ilipotea ndani, hujui iko wapi. Kumbe ilishachukuliwa.
Wenzako tayari wameshafanyia manufa huko, ndio maana familia yako haikui, ndio maana mambo yoyote unayotaka kufanya hayaendi mbele. Unafukuza kazi, upati kazi, unafanya biashara haziendi, kwa sababu picha yako walishaichukua. Angalia kitu cha tatu, nguo. Nafsi yako inaweza ikachukuliwa kwenye nguo, halafu nguo ya ndani. Watu wengi sana mnaanika nguo zenu za ndani. Ziko wapi? Ile ile iliyopotea ulianika wapi? Na mpaka leo iko wapi ile? Unasema panya wamevuta, wameweka shimoni. Sijui nini na nini. Panya wamevuta. Nini suza niweka hapo. Kumbe hujui yuko aliyetumwa. Ukipata nguo yake ya ndani umeshafanikiwa. Na ndizo ambazo zinatumika sana, na ndio maana nawashangaa wanawake wengine eti wanazimana chupi. Kuna watu hapa wapumbavu akili zao, eti nivae leo nitakupa kesho. Acha ujinga. Unaweza kujua yule ni ndugu yako yule, hata kama ni wa mama mmoja usimpe.
Ndio.
Hata kama ni mtoto wa binamu yako usimpe. Ile ni nguo yako ya heshima.
Ndio. Amina.
Siku moja nataka nikwambie hivi, nikawa na semina wiki nzima Dodoma, mtoto wa bosi niko analala kwa askari, kumbe amemwazimisha nguo ya ndani rafiki yake. Nyie vibinti nyie mnatuletea matatizo nyumbani. Unakuta tu hali ya hewa imechange, yani hakuna kitu kinachoendelea. Unajaribu kuvuka maisha, hakuna. Kumbe kuna kibinti kikazima nguo ya mama mdogo. Katoto kama mama mdogo, si mnajua ninavyosema hivi? Akavaa. Nitavaa hapo wiki zima moja. Katoto kamevaa wiki zima nguo ya ndani, eti tunampa rafiki yako. Hivi hivi kwa akili tu za kawaida hivi unaanzeje? Alafu umewazeje? Alafu wewe mwanamke una akili kweli? Dishi lako limekaa sawa? Unaniangalia wewe mwenyewe umeazimisha hata jana. Sio mwamizi eti nimekuazima lakini ukarudishaje? Huwezi jua ile nguo ndio ambayo inagusana na mwili wako. Ndio maana wakipata ile wanajua tumeshafanikisha. Katoto kama mimi nafundisha siku ya tatu nafundisha semina, kaka kukatei. Kumbe kana kiburi. Yule mama mdogo yule ameshafanisha ile. Wanajaribu wazazi wakalishe vizuri, wakanunue nguo, hakuna. Nikamwambia askari, huyu ana tatizo gani? Sema baba, yani huyu hapa alipo, yani hapa tuna shida ndani ya nyumba yetu, hatuelewi. Nikamwambia okay, nikampiga fire. Nikamwambia lazima useme kuna nini. Ndio kakaanza kulala pale. Subiri niongee. Nikamwambia tena utaongea yote. Ana nguo yetu. Ana nguo yetu. Tulimwazima, ana wiki na mbili. Askari unasikia eh? Bunduki imevaa? Hakuna bunduki mwanangu. Kwenye mambo ya giza kuna cha bunduki. Tunayo bunduki moja, ni jina la Yesu aliye hai. Ni paa. Ndipo nikapiga fire, nikapiga fire, nikakakalisha sawa. Akasema ni kweli, mimi na moja mbili tatu, nina rafiki yangu. Mama pale akaibuka akasema, akampiga kofi kadha. Nikamwambia mama, tulia. Akasema moyo wangu unaniuma baba. Namlisha, namtafutia nguo, namvika. Leo hii Naye hataki. Achana naye hataki. Ukiona katoto unasema achana na huyo hakataki, unajua kuna mtandao tayari anakuvunja. Ndipo nikaomba mpaka kuja kufika Jumapili, mtoto akakaa sawa, lakini mama aling'ang'ania aende nyumbani kwao, atoke kwenye nyumba yangu. Nikamwambia hapana, madamu Bwana ni saa yake, mwacha kae, tuone kitakachoendelea, tutawasiliana. Mpaka leo kuko kimya, mtoto yuko sawa. Acha kuazimisha nguo yako.
Amen.
Acha kuazimisha nguo za hapa ya mwanadamu, sema sio Land Rover sio, acha. Unapo nasema kama hapo hii, mimi sina ya kwangu imechafuka. Alikuwa wapi kufua ya kwake? Akae hivyo hivyo, aende na makubazi hivyo hivyo, vile vile alivyo, aende nayo. Wewe kana ya kwako. Jina la Yesu aliye. Sema amen. Piga Yesu makofi, haleluya. Acha kuazimisha. Vitu vinachukuliwa hapo. Mke wako na akili zote. Unaangalia nguo mle zimeisha, kumbe alimwazimisha Zainabu moja imepotea huko, akamwazimisha Asha ikapotea huko. Nani kakupa akili hizo? Leo zinduka kwa jina la Yesu. Aliye hai sema amen. Zinduka kwa jina la Yesu. Kingine kiatu, viatu vyako vingapi vimepotea? Nafsi yako inachukuliwa kupitia kiatu. Utakuta tu uliweka kiatu hapa, hakipo. Wapi umepotelea? Umepoteza. Yaani upati majibu, kimepotelea wapi? Kumbe ni adui. Kumbe ndivyo ambavyo vitu hivyo, nafsi inaweza ikapotea, alafu ikatekwa, alafu ikashindwa, nifanyeje? Wachawi wanadili na vitu hivyo. Pigie Yesu makofi, haleluya.
Amina, amina, amina.
Sema amen, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nizungumze kitu cha mwisho, nywele. Hivi Mama Dorcas, kama makini na mtoto wako, nywele za utotoni ni hatari sana. Yaani shetani anazitaka sana. Utakuta sasa hayo umempa ndugu, ameenda naye mpaka wapi? Anaenda tu kutoka kanywele tu kamoja bata, ameshakachukua. Tayari nafsi ya mtoto wako imeshachukuliwa. Wewe hapo umebaki na zuzu. Kutakuta tu anakuwa huko anacheka hapo peke yake. Nini naanza kuchekesha? Hapana. Kumbe unywele wa akili ulishachukuliwa. Wachawi wanadili na unywele wa utosoni na unywele wa hapa kwenye kisogo. Maana akili ya binadamu iko hapa. Na ndio maana ukianguka hivi, ukipiga huku, ukipona una heri. Nywele. Na uchawi unaanzia kwa watoto wadogo hivyo hivyo. Unaweza kawa ako katoto kako kadogo wanakapandisha kwenye mabenchi, kanaenda kanaenda hivyo hivyo. Au umempa mtu kumbe alikuwa ana hila na wewe. Alivyoenda nako huko kachukua tu katone kamoja. Vile kana nga ameshamaliza. Ujui wapi walimfundisha uchawi. Kanafika miaka miwili ni kakomando.
Hapana cheo.
Yaani kajudo kabisa. Kanampiga karate na baba yake. Anamwambia baba, usicheze na mimi. Mimi sio mtu wa kawaida. Unaweza kuchafuka sasa hivi mbele yako. Hafu baba unasema, nini? Wewe mtoto uko serious? Nimekwambia hii ni mara ya mwisho, hatutakaa kikao tena na wewe. Unajikuta mzee umeanza tu. Mama vipi katoto vipi miaka miwili sasa akifika mitano na mimi sielewi. Kumbe uliyempa akatoa unywele au akakapa tone la uchawi kamemeza. Kwa yule nyoka anakuwa, nyoka anakuwa, Nyoka wa uchawi anakuwa mpaka linakuwa lichatu ndani ya mtoto. Hako hako kanaweza kasema leo mama, hapa ndoa haipo, uendage kwenu. Ukinibishia na kuchinja sasa hivi. Mama nakuacha wewe. Nini? Hayupo. Lakini leo nisikilize. Neema ya Mungu ikuangukie kwa jina la Yesu aliye hai. Utukufu wa Bwana uwe pamoja na wewe. Nafsi yako ikarejeshwa kwa jina la Yesu. Akili yako ikarejeshwa kwa jina la Yesu. Wema wa Bwana uwe pamoja na wewe. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Utukufu wa Jehova usimame pamoja na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Piga Yesu makofi, haleluya. Gonjwa wengine hauponagi, walishakuloga. Sema amen. Haleluya. Andika maandiko haya. Andika Mwanzo 32 mstari wa 30. Luka 12 mstari wa 32 hadi 34. Kitabu cha mwisho ni Ezekieli 16:3 ambazo ndio kinaongelea habari ya kitovu. Tangia ulipozaliwa kitovu chako hakikutoka. Sema Ezekieli 16 mstari wa 3 hadi wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akusaidie. Leo jiulize, mambo yako kwa nini hayaendi? Nini kimekorofisha? Nini kimekorofisha? Mungu wetu ni mkuu kuliko miaka ulionayo ambayo umepotolewa na vitu vyako. Ana uwezo wa kurejesha ukakaa sawa. Ndio maana Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Inuka, mambo yako yakawe mapya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Naomba tusogee madhabahuni. Wewe ambao leo unatamani Yesu akufungue kwa jina la Yesu. Ninalo neno la kutamkia mchana wa leo kwa jina la Yesu. Mama yako yeye, inawezekana nafsi imeibwa, biashara yenu inaonekana nafsi imeibwa, watoto wamejaa ugomvi ugomvi, viko vitu shetani amevifuatilia. Kanisani unasumbua. Kuna vitu Bwana, kuna vitu kwa jina la Yesu, kuna vitu nang'ang'ana na nafsi hapa, nafsi yako, vitu vimeibwa ndani hujaviona, unasema ni panya. Utumishi wako unasumbua, hata wazee wanashindwa namna ya kuongea na wewe, kumbe umeibwa. Lakini leo kwa jina la Yesu, na naomba na kusimama mahali hapa, Mungu akusaidie sana. Uwe na tumaini ya kwamba nafsi yangu inarejeshwa na mambo yangu yataanza kusimama vizuri kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa jina la Yesu. Naomba mwanamke huyo, njoo hapa. Wewe njoo hapa. Asante. Inua mkono wako juu. Jesus. Rakoseo.
Damu ya Yesu inanena mema.
Hawa ni watu wako Bwana.
Damu ya Yesu
Hawa ni watu wako.
Shaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ya
Barikiwa sana Jesus.
inatutakasa.
Shaka
Damu ya Yesu inatutakasa.
Jesus. Jina la Yesu.
Damu ya Yesu inatutakasa.
Yesu. Jina la Yesu. Wema wa Bwana.
Damu ya Yesu inatutakasa. Kweli inatutakasa,
Jesus.
inatutakasa,
Rama maseketelebo shaka.
inatutakasa.
Yandorebo seketelebo shaka.
Yesu. Kweli inatutakasa,
Rapapapapashaka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
inatutakasa,
Kwa jina la Yesu aliye hai.
inatutakasa.
Naita nafsi yako, naita nafsi yako. Mahali popote ilipotekwa, naita nafsi yako kwenye magereza, naita nafsi yako kwenye miti ilikofungiwa, naita nafsi yako kwa jina la Yesu ilikofungiwa kwenye chumba cha mtu, naita nafsi yako kwa jina la Yesu. Wanaichezea nafsi yako kwenye mashamba ya mahindi, wanaichezea nafsi yako, na ndio maana ufanikiwi kwa moto na kwa roho. Nafsi by fire kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha nafsi ya mama mmoja hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Nairejesha nafsi, nairejesha nafsi, nairejesha nafsi, nairejesha nafsi, nairejesha nafsi, nairejesha nafsi kwa moto na kwa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tawala mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana rejeshe kwa jina la Yesu. Bwana rejeshe kwa moto. Bwana rejeshe kwa moto. Bwana rejeshe kwa moto. Arejeshe yaliyoibiwa yakarejea kwa jina la Yesu. Rejea matajiri kwa jina la Yesu. Yarejea kwa moto, yarejea nafsi yako irejea.
Nafsi kaleshe
I command you, Jesus,
moto, moto la kwa jina la Yesu ali hai.
Jesus. Naomba mpe mchungaji kama kuna hiki kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Rapo shaka paliatika. Nafsi yako nairejesha wewe mwanamke, nairejesha njaa in Jesus name. Pokea kwa jina la Yesu, pokea mwanamke kwa jina la Yesu, nairejesha nafsi yako Yesu Kristo popote kwa jina la Yesu Kristo. Kisha waliochezea mwili wako, waliochezea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kitu kinakusumbua, kutoka uzima, kutoka
Ninakivunja mafumbo ya chuma, ninakivunja
nafsi yako
Vifungu vya kichawi, vinavifuka, vifungu vya kimizimu, ninavifunga kwa jina la Yesu. Nafsi yako iliyotekwa
nafsi yako
nafsi yako inakombolewa, nafsi yako inakombolewa.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, hiyo nafsi inarejeshwa, hizo nafsi zinarejeshwa, zilikofichwa zilikofichwa, ale mandaki yanapasuka, pokea mandaki yanapasuka, pokea mashimo yanapasuka, hizo nafsi zinatoka, nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka, ilikofichwa inatoka, ilikofungwa inaachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Pokea nafsi yako kwa jina la Yesu. Na irejesha Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nafsi yako. Pokea nafsi yako. Pokea nafsi yako. Pokea. Pokea jina la Yesu.
Neema ya Yesu Kristo na damu inene mema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu wako Yesu, ufahamu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, naita nafsi yako ilikofungwa kwenye magereza, kwenye magereza, kwenye magereza, kwenye magereza, kwenye vyoo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nairejesha
Anzisha safari, ondoka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, funga safari, toka,
pokea nafsi, pokea nafsi, pokea nafsi, nairejesha kila vilivyoliwa kwa jina la Yesu, navirejesha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Pokea kwa moto, pokea kwa moto kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Ninakuagiza kwa jina la Yesu, funga safari, ondoka, kwa jina la Yesu.
Yesu Bwana kupenda kwa jina la Yesu, nafsi yako nairejesha kwa moto, nairejesha kwa moto, nairejesha kwa moto.
Hizo madhabahu zivunjike, ziharibiwe, roho isiyokuwa ya Mungu ipigwe pigwa kwa jina la Yesu. Na kuamuru kunyongwa, na kuamuru kunyongwa mpaka kufa.
Pokea nafsi.
Be free in the name of Jesus.
Shika kila kilichokuwa kimeibwa kupitia vitu nilivyovitaja leo tunarejesha.
Zinarejeshwa, nafsi zinarejeshwa, hizo nafsi zinarejeshwa.
Roho katalizi kwa jina la Yesu, roho kwa jina la Yesu, nafsi za kurejea kwa jina la Yesu. Nairejesha jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu na uwezo zinarejesha zilizoibiwa mbalimbali, kwa nguo, waliiba kwa nywele, waliiba kwa hatua zao, kwa kuzoa nywele zao, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu.
Nafsi yako ikarudi mahali ilipo kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uhuru wao kwa damu ya Yesu, uhuru wao kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo vifungo vinavunjika kwa jina la Yesu, vinaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Heshima, maarifa na nguvu za Roho Mtakatifu zikujilie juu yako na uwe huru, nafsi yako ikombolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Ewe mwanamke, ewe mwanamke, nang'oa kila pando aliyolipanda shetani juu yako, pando la wazazi wako, pando la shangazi, pando la babu yako, pando la babu yako mzaa mama, pando la babu yako mzaa baba, pando. Naongea na pando ndani ya mwanamke huyu, naongea na pando, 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 naongea na pando. Siongei na huyu, naongea na pando, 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 pando ambalo limekaa kwa miaka mingi juu yako na linaharibu mimba zako kwa jina la Yesu. Naongea kama ni jini la kata, kama ni jini la inuna, kama ni jini la ufurahi, kama ni jini la laana, kwa jina la Yesu. Pando kwa jina la Yesu.
Sasa kwa jina lina
Kwa moto na kwa moto. Kwa moto na kwa moto.
hiyo misingi ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mamlaka ya kuvunja kubomoa katika jina la Yesu Kristo, hizo milango inavunjika, yale mapando yanaanguka, yanang'oka, yanang'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Haya, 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 haya. Mkutano na moto, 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 kila mapando ya adui shetani kwa jina la Yesu. Kwa jina uwezo wa Bwana kwa juu yako, uwezo wa Bwana kwa juu yako, uwezo wa Bwana kwa juu yako. Na kwa jina la hakuna mimba itakayopotea katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo
Hakuna mimba itakayopotea katika jina la Yesu.
Yesu Kristo, mfalme wa utukufu, vunja, tunavunja, tunaharibu kila mapando yanang'olewa, yanang'olewa kwa jina la Yesu, yanang'olewa kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna mimba itakayotokea katika jina la Yesu itakayopotea. Na kuanzia leo mimba ulionayo natangaza utajifungua salama katika jina la Yesu Kristo. Haitapotea kwa moto katika jina lipitalo majina yote.
Tunajenga misingi yako, misingi yako ikajengwe katika jina la Yesu, misingi yako ikajengwe Elohim katika jina la Yesu Kristo.
Pokea.
Ndani ya watoto wako misingi ikajengwe katika jina la Yesu Kristo, misingi imara katika wewe Mungu Yesu, katika jina la Yesu.
Natangaza neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Natangaza kujifunga salama, natangaza kujifunga salama. Majira yajayo ukajifunga salama, akatokee mtoto kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninatangaza neema ya Bwana iwe pamoja na wewe kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai. Mimba hii haitapotea. Yamefika majira ya kujifungua, na kila anayefyonza damu yako kwenye mwili huu, ewe pepo unayefyonza damu, unayefyonza damu, unayefyonza damu, unayefyonza damu ya mwanamke huyu, kila anapoenda kliniki wanasema damu imepungua. Leo natangaza na irejesha damu juu yako kwa jina la Yesu. Utakapoenda kliniki damu ikaongezeke kwa moto na kwa roho katika jina la Yesu aliye hai. Pokea muujiza wa ongezeko la damu katika jina la Yesu. Uwe mzima. Mwanamke, wamechukua kitovu chako. Mwanamke, walichukua kitovu chako na mpaka sasa hivi unahangaika ufanye nini? Come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Naongea na kitu ambacho kiko tumboni kwako. Naongea na kitu ambacho kiko tumboni kwako. Leo natangaza ni mwisho kwa jina la Yesu. Ewe jini, ewe pepo, ewe shetani, ewe maimuna, ewe uchawi, uchawi kwa kila mama, uchawi kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Hebu piga pepo, hebu piga washirika kwa jina la Yesu aliye hai.
Nakuapisha kwa jina la Yesu.
Hebu piga uchawi uliokaa kwenye tumbo kwa jina la Yesu.
Nakuapisha kwa jina la Yesu. Nakuapisha kwa jina la Yesu.
Miaka yote kwa jina la Yesu. Nasema natangaza, natangaza kwa jina la Yesu.
Nakuapisha kwa jina la Yesu. Nakuapisha kwa jina la Yesu.
Natangaza kufunguliwa, natangaza moto, natangaza kufunguliwa, natangaza moto, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza moto, natangaza kufunguliwa kwa mamlaka hiyo niliyopewa.
Roho ya uchungu toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Neema yako Mungu wa majeshi, nguvu zako Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Jesus, out, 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 go out, go out kwa jina la Yesu, go out kwa jina la Yesu. Ewe mama, kwa jina la Yesu, uliyechukua kitovu chake, uliyechukua, we mama, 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 umechukua kitovu cha nini? Umechukua kitovu cha nini? Umechukua kitovu cha nini? Kwa jina la Yesu Kristo, come on by force by fire, kwa jina la Yesu Kristo, umechukua kitovu cha nini?
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Leo narejesha kwa jina la Yesu Kristo, usiumwe tena kwa jina la Yesu.
Hizo kazi zinaharibiwa, kazi za shetani zinaharibiwa, kazi za pepo zinaharibiwa, kazi za shetani zinaharibiwa, shetani kazi zako mbovu zinaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ewe jini mahaba, unayefyonza maji ndani ya mwanamke huyu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakufungua leo na kutamkia neema ya Jehova Shama. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza.
Pokea nguvu hizo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kombolewa kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu.
Tumbo linyamaze, tumbo linyamaze, kirudi kitovu chako, naita kitovu chako kilichopelekwa kwenye mashine, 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 kimepelekwa sokoni kwa jina la Yesu, na kirejesha njoo jina la Yesu, jina la Yesu, kila maumivu ya tumbo kuanzia leo
Kila aina ya giza, kila aina ya giza iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ndani yako, naachilia nguvu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya usawa na kuongezeka, jina la Yesu Kristo. Roho ya heshima, pokea heshima kwa jina la Yesu.
pokea Jesus, pokea na kuapisha.
Kudharaulika kumekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Ewe shetani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, narejesha kitovu chako, usiumwe tena kwa jina la Yesu. Nguvu ya giza na ufyonza maji leo naitangaza. Mwachie mwanamke, sio ombi, ni lazima achia, na maji yarudishe, yarudishe maji, rudisha maji. Hatuwezi kufanya kazi hiyo ya kwenda kutundika madripu kwa jina la Yesu Kristo. Rudisha maji hayo, rudisha. Najua uko nguvu ya giza unayefyonza maji kwa mwanamke kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo, weka huru, pokea uzima na afya. Yesu akurehemu katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama. Alafu weka mkono wako kwenye kitovu chako. Kwenye kitovu chako. Kwenye kitovu chako. Enda kufanya jambo la imani. Weka tumbo lako, weka kwenye kitovu chako. Weka. Kama na mtoto mchanga basi mweke.
Mkono wako kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie, Ee Mungu Baba, niko mbele zako majira kama haya, ninakushukuru sana kwa sababu leo umenitembelea nami nimeamini ya kwamba tayari nimefunguliwa katika jina la Yesu. Lakini leo ninatangaza kitovu changu kikanirejee, kikarejee, kikarejee, kilichokuwa kimechukuliwa na wachawi na waganga na wanajimu na wasihiri na wapunga pepo. Narejesha kitovu changu, narejesha kitovu changu, narejesha kitovu changu. Njoo, njoo kitovu changu, njoo, njoo kitovu changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamini kuanzia leo kitovu changu kimerejea. Njoo, amen. Mpigie Yesu makofi.